Mheshimiwa Hakimu, naomba mahakama yako tukufu inipunguzie adhabu, kwa sababu mimi nategemewa na baba yangu pamoja na babu yangu, na familia yetu sisi ni maskini sana, na mimi ndo sehemu ya nguvu kazi. Mtukufu Jaji, naomba mahakama yako tukufu inipunguzie adhabu, kwa sababu mimi nategemewa na baba yangu pamoja na babu yangu, na familia yetu sisi ni maskini sana, na mimi ndo sehemu ya nguvu kazi. Kupitia kosa hili nimejifunza na naahidi kujirekebisha na kuwa kijana mwema katika siku za usoni. Nisamehe.
Mahakama hii baada ya kusikiliza ushahidi upande wa jamhuri pamoja na upande wa ushahidi imejiridhisha kuwa mshtakiwa Nasoro Kobisi Kikala alimaarufu Cholo ndiye aliyesababisha kifo cha marehemu.
Toba!
Afande, mtoe nje yule mama.
Dada basi.
Mtoe nje.
Afande basi, samani mheshimiwa, atajinani atajikaza.
Dada, jikaze, subiri tusikilize.
Swala kubwa ambalo mahakama imezingatia. Mamlaka niliyopewa kisheria, mahakama hii inakuhukumu kifungo cha miaka 5 jela
Tena tunapoteza huyo. Cholo kapoteza.
pamoja na faini ya shilingi milioni 1. Endapo utashindwa kulipa faini hiyo, utatumikia kifungo cha miezi 12. Hiyo ndio hukumu ya mahakama. Hiyo ndio hukumu ya mahakama.
Jaji, mbona hukumu yenyewe ndogo kiasi hichi?